Naam, karibu sana mtazamaji wa HTV. Tuko hapa viwanja vya Sengerema. Hii ni kongamano la vijana kanda ya Ziwa. Tuko hapa na mheshimiwa ambaye atatufafanulia kitu gani kinaendelea katika kongamano hili. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwanza, safari yetu ya vijana inaendelea vizuri, hiyo taarifa ikufikie. Naitwa Samson Machemba, karibu sana. Tunaye mheshimiwa hapa, atajitambulisha jina lake zeni atatuambia kitu gani kinaendelea katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, za uzima.
Nzuri.
Ndio.
Naam.
Unaitwa nani tafadhali, jina lako?
Naitwa Mr. Luwore.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa idara ya vijana kanda ya Ziwa.
Ndio.
Ambao kimsingi uchaguzi utafanyika leo baada ya chakula.
Ndio.
Naam.
Huyu ndo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa nini uchaguzi? Kongamano hili linaambatana na uchaguzi pia wa viongozi wa kanda ya Ziwa. Sasa huyu ndo mwenyekiti wa tume. Swali moja kwako kwamba tulikuwa na viongozi ambao wametupitisha katika safari ya miaka kadhaa. Wewe kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, viongozi ambao wamemaliza muda wake, ambao wanatarajia kumaliza muda wake kwa sababu uchaguzi bado, umeona kitu gani kimeongezeka kwenye uongozi wao?
Binafsi ninawapongeza. Ninawapongeza kwa sababu tangu wameingia madarakani wamefanya kazi nzuri ya kutembelea almost majimbo yote yaliyo kanda ya Ziwa. Kulikuwa na kazi kubwa kama unavyojua, tulikuwa na zoruba hapo katikati ya mkanganyiko wa tafsiri ya huyu kanisa na wale wengine, lakini pamoja na changamoto hizo tunamshukuru Mungu. Awali tulikuwa na watu kama 100 kwenye mkutano ambao uliwaweka wao madarakani, na bahati nzuri kwenye mkutano ule pia nilikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliwaingiza kazini wakati ule tulifanyia pale Geita. Leo hii tuna watu zaidi ya 200 hapa. Kwa hiyo ni kwa namna fulani ambayo tunaona jitihada kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba wanawaunganisha vijana kanda nzima. Na hapo umeshuhudia tuna uwakilishi wa kila jimbo. Unaona kila jimbo halipungui watu 20. Kuna baadhi ya majimbo hapa yamefanya wonders, yana watu zaidi ya 70. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya. Naam.
Kwa matumaini na mafanikio ambayo yamejitokeza, na bahati nzuri ulikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa viongozi ambao watamaliza muda wake muda sio mrefu, na matunda kama yalivyoonekana ni hayo. Katiba ikoje? Wanaruhusiwa kugombea tena kwa muda mwingine ama katiba inawakataza?
Kwa mujibu wa katiba na miongozo pamoja na kanuni za Kanisa la Baptisti, lakini pamoja na kanuni ndogo za idara zinazoongoza, wanayo nafasi, yani viongozi wote walioko madarakani sasa wanayo nafasi ya kuomba tena, na wana mkutano kama wataona inafaa, nafasi ipo, nafasi ipo.
Ndio, nafasi ipo, lakini hakuna kikomo cha uongozi.
Kimsingi miongozo yetu nasema kiongozi anaweza akarudi katika awamu mbili, kwa maana ya kwamba kila awamu ina miaka 4. Kwa hiyo kiongozi anaweza akahudumu miaka 8.
Ndio.
Ndio.
Sawa, miaka 4 ya mafanikio kwa vijana wa kanda ya Ziwa. Wewe ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Unaonaje tupate viongozi wengine ambao watatusaidia kutuvusha hapa, kama tuliwaamini hawa kutoka kwenye watu 100 kwenye mkutano uliopita na wakaamini wakawachagua, na leo tuna watu 200, tunawaamini hawa hawa kama mwenyekiti au tupate tu nafasi ya kuchagua watu wengine?
Kwanza mimi ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Ndio.
Lakini sina mamlaka ya kutaka hawa ndio wawe viongozi au yule awe kiongozi. Kimsingi viongozi wanachaguliwa na vijana kutoka sehemu zote za kanda hii ya Ziwa, hususan majimbo. Na nikukumbushe kwamba tayari mapendekezo ya viongozi watarajiwao, mapendekezo hayo sisi kama tume tulikwisha yapokea mwezi mmoja na nusu uliomalizika. Kwa hiyo matakwa yale ya vijana Tayari walishafanya kutoka huko kwenye level ya majimbo na makanisa.
Ndio.
Naam.
Nilikuwa naelekea huko manake tangu tufike hapa minong'ono mingi ya vijana ni kwamba hawajui nani wanamchagua, manake majina yamekuwa ni siri. Sasa wengi wanakuwa wanajiuliza hili ni kanisa, why linakuwa kama ni siasa, watu wanafichwa, hatujui tunakuja kumchagua nani. Ndio utaratibu wa miaka yote ama ni utaratibu mpya wa kufichwa majina ya watu?
In fact ni utaratibu wa kawaida wala si jambo geni. Ninasikitika kusikia hicho kwa sababu kimsingi kama nilivyosema kwamba taratibu za mapendekezo ya kupata viongozi wa kutuongoza kwa miaka mingine inayofuata kuanzia leo. Majina haya yamependekezwa kutoka kwenye majimbo. Sisi tumepokea majina kutoka kwenye majimbo yote 7 ya kanda hii ya Ziwa. Na kama kuna kijana anasema hajui majina yamefichwa kwa namna yoyote, ninakusii kwamba wakati mwingine waeleze wawasiliane na viongozi wao wa majimbo, kwa sababu sisi huku tumepokea majina kutoka kwenye majimbo na tulielekeza kwamba wahakikishe kwamba wanawasiliana vizuri na viongozi wa makanisa wa idara.
Ndio.
Naam, kwamba viongozi wa jimbo wanapata wakilishi kutoka kwa viongozi wa idara ya vijana kutoka makanisani. Hivyo kutoa fursa kwa vijana walioko kwenye makanisa kufikiri na kupendekeza ni nani anaweza kutuongoza. Kwa hiyo baada ya mchakato huu kumalizika, unakwenda jimbo na watu wa jimbo wanaleta kwetu kwenye tume hii ya uchaguzi.
Sasa mwenyekiti, kama utaratibu huo umeshatolewa na bado kundi kubwa la vijana hawaelewi, wananungunika, hawaelewi nani wanamchagua. Manake si ni labda iwe tu wazi kwamba kila mtu atangazwe kwamba amependekezwa fulani, iwe rahisi watu wachague. Unaonaje mtu akipendekezwa hapo na hana taarifa na hana wito wa kuwa kiongozi na kura zikamwangukia, tofauti na mtu ambaye amependekezwa muda mrefu na akajisikia wito huu kutumika?
Kimsingi mchakato huo uliofanywa niseme tu kwamba basi ujue kuna shida kwa vijana wenyewe au kwa viongozi wao wa majimbo, kwa sababu taarifa hizi ni za wazi, tumezitoa kwa watu ambao wanatumia hizi kundi sogosi kwa maana ya WhatsApp.
Ndio.
Taarifa hizi zipo na kila mmoja ameona, lakini pia tulitumia mawasiliano manual. Tulipiga simu kutoka kwenye kila jimbo, na ninamshukuru Mungu kwamba mimi mwenyewe niliwasiliana moja kwa moja na viongozi wa majimbo yote yaliyofika hapa, unless kama yupo kiongozi ambaye atakuwa anasema hakupata taarifa kutoka tume ya uchaguzi, na kuwa tulitoa wito kwao kwamba wahakikishe wanashirikisha vijana kutoka level za makanisa hususan kupitia viongozi wao. Basi na atokee sasa.
Ndio. Utokee sasa kijana ambaye unajihoji maswali, lakini tunalo swali moja wakati tunaagana na mheshimiwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Vijana Kanda ya Ziwa mahali hapa, ni kwamba manake mchakato wa uchaguzi sasa unakuwa huru, kila aliyefika kwenye kongamano anaruhusiwa kuchagua.
Yes, bahati nzuri umeuliza swali zuri ambalo pia tulitoa taarifa mwezi mmoja kabla kwamba kila mwenye sifa ya kuchagua, kila mwenye sifa ya kuchaguliwa atapata fursa ya kufanya hivyo.
Amen.
Na kwa kifupi ni kwamba kila aliyebatizwa kwa maji mengi ataruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa. Lakini sambamba na hiyo iko miongozo kadhaa ambayo pia ofisi ya katibu wa Umoja wa Vijana Tanzania ambaye tunaye kwenye mkutano huu atatoa. Lakini kwa kudokeza ni kwamba kila kijana anapaswa kuwa hai kwa maana ya kuwa sehemu ya vijana wanaochangia ada ya Umoja wa Vijana Tanzania. Kwa hiyo mtu mwenye sifa hizo atapata fursa ya kuchagua au kuchaguliwa. Lakini kwa nyongeza na faida ya wengi, tunazo taarifa kwamba pia mwenye sifa ya kuchagua au kuchaguliwa ahakikishe kwamba amejisajili kwenye daftari la usajili kwa ajili ya uhalali wa kuwepo kwenye kongamano hili.
Asante sana. Naam, na nilikuwa na Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Umoja wa Vijana Kanda ya Ziwa, leo hii mara baada ya kutoka mahali hapa, unaona karatasi ziko nyingi hapa. Huyu ndo mwenyekiti anaenda kusimamia uchaguzi. Labda tu neno moja kwa kijana ambaye bado yuko nyumbani na hatilii maanani vitu kama hivi, kujoin kwenye makongamano kama haya, kupata fursa ya kuchagua. Pengine ni moja kati ya vijana ambao wanawasumbua watu makanisani kulalamika kwamba huyu kiongozi hafai, lakini inapotokea fursa ya kufika mahali hapa, aidha kuchagua kiongozi anayemtaka yeye, hawezi akaja, lakini anapobaki nyumbani anabaki na manunguniko. Neno moja tu kwa dakika chache, unamwambiaje kijana wa namna hii?
Kwanza toshe kwamba idara ya vijana mimi kwangu ni mama na baba. Ninatambua umuhimu wa makongamano haya. Nimehudumu kama naibu katibu wa Umoja wa Vijana Kanisa la Baptisti Tanzania. Sasa ni mstaafu. Nimekuwa kwenye kamati mbalimbali. Ninatambua faida ya umoja. Jambo la kwanza unapoweza kushiriki makongamano mbalimbali na watu wengine, unapata fursa ya kupata uelewa mpya, lakini pia unatengeneza mahusiano ya watu na watu. Na kwenye maisha ya mwanadamu lazima utambue kiungo kikubwa ni mtu na mtu. Unapokwenda lese labda tuna kongamano Dodoma, unapopata fursa ya kwenda Dodoma una uwezo wa kupata rafiki mpya. Rafiki huyo unajikuta ana fursa mbalimbali, kuna fursa za kiuchumi, fursa za ujasiriamali na kadhalika. Tunapeana network za kazi na kadhalika, lakini na shughuli zingine. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wale ambao hawana mwamko huo na wafanye hivyo sasa. Hapa mkutano huu unaoendelea, kwa kweli tangu juzi niko hapa, nimeshuhudia vijana wakiwa na furaha, vijana wakishiriki shughuli mbalimbali wanaendelea hapa. Kuna masomo ya ndoa, kuna masomo ya vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, lakini wanashiriki shughuli za michezo. Kwenye michezo pia kuna fursa za ajira ambayo kimsingi wapo watu wanafanya michezo na sasa wanatunza familia zao, wanatunza wazazi wao, wanapata kiwezeshi cha kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninawasihi vijana wajitokeze kwenye mikutano mbalimbali ambayo inatangazwa na viongozi wao.
Asante. Mimi ni kushukuru kwa muda wako na nafasi yako. Umetumika kwa ngazi ya taifa kwa nafasi kubwa sana, na sasa umestaafu. Leo hii ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Tutarajie kuwa mchungaji?
Wakati ukifika, wakati wa Bwana ukifika, tutazungumza wakati huo,
lakini mipango ipo
kadri itakavyowezekana.
Amina. Ubarikiwe sana. Naam, nilikuwa na Mheshimiwa Luwore, mwenyekiti wetu wa Tume ya Uchaguzi, na sasa tunaagana naye kama hivi. Mungu akubariki sana ambaye umemaliza muda wako kutuangalia na kutusikiliza. Chukua hayo. Mungu akubariki sana. Asante.